Mtazamaji wa Nashon TV, na sasa tupo hapa kukupa taarifa mbalimbali za kimichezo zaidi na hususan kuhusu klabu ya Simba ambayo imethibitisha kuachana na aliyekuwa kiungo mshambuliaji wao Saido Ntibazonkiza, ambapo alikuwa amesaini mkataba wa miaka miwili. Sasa mkataba wake umefikia mwisho na Simba wamempa mkono bye bye. Mtazamaji wa Nashon TV, kama bado hujasubscribe, huja like, huja comment, ni kusihi ufanye hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mara baada tunapoziweka hapa, kwani hapa ndo chombo ambacho kinakuletea taarifa ambazo ni za uhakika zaidi. Kwa hiyo Saido Ntibazonkiza ameagwa rasmi pale Msimbazi kwa sababu kiwango chake kimezidi kushuka na pia ukiangalia umri wake umeenda. Saido alitokea Geita Gold na alikuja msimu jana akawa competitor wa Fiston Kalala Mayele ambaye walikuja kucompete kwenye kiatu cha mfungaji bora, ambapo kila mmoja alikuwa na magoli 17, yeye na Fiston Kalala Mayele ambaye Mayele sasa hivi ametimukia Pyramid, na sasa ni zamu ya Saido Ntibazonkiza kuondoka pale Msimbazi. Amezeeka kiukweli. Kwa hiyo Simba wameamua kuachana naye ili kutafuta mbadala wa Saido Ntibazonkiza kufuatia kukosa makombe yote msimu huu wa 2023 2024. Kwa hiyo Simba inajipanga zaidi kuelekea msimu wa 2024 2025 ili kuwa na kikosi bora zaidi na kuchukua vijana ambao hawana umri mkubwa ili kuweza kujenga kikosi ambacho kiko bora. Kwa hiyo Simba wamefikia maamuzi kama hayo ya kumwachia Saido Ntibazonkiza aondoke na wafungue milango sasa ya kusajili wachezaji wengine. Kwa hiyo nikusihi wewe ambaye bado hujasubscribe, hujalike, nikusihi uombe, nikuombe ufanye hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa mara baada tunavyoziweka hapa, kwani hapa ndio kisima cha habari za michezo na burudani. Kwa hiyo mtazamaji wa Nashon TV, mimi sina la ziada. Majina yangu mimi ni Nashon TZA. Unaweza kunifuata mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na pia TikTok kanikuta kama Nashon TZA. Sina la ziada zaidi ya kukutakia wakati mwema na tukutane.